Habari za Jumamosi, mtu wa nguvu, karibu AyoTV, na ikiwa leo ni Septemba 17, 2016, karibu sana upate kuzijua habari zote ambazo zimeweka headline kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wa mbele leo limeandika mawaziri kitanzini, Spika Ndugai awatuhumu baadhi yao kujaa ubabaishaji, orodha lokubuu kutoa mezani kwa Magufuli kwa hatua zaidi ikiwemo pendekezo la kutumbuliwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Lowassa afunguka tena kuhusu Rais Magufuli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa tatu. Usoyajua polisi aliyehukumiwa kunyongwa kesi ya kina Zombe. Ni habari hiyo nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Hivi ndivyo madereva walivyopona kuuawa DRC. Ilikuwa kama filamu ya kivita saa 9 usiku, walitembea msituni kama kilomita 50, JWTZ yanena. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe linasema ni vita Mavugo Boko Taifa Leo. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema mawaziri wako kitanzini na endapo baadhi yao hawatachukua hatua za mapema kujirekebisha kuhusiana na kile kinachoonekana kuwa ni dalili za ubabaishaji katika kutimiza majukumu yao, huenda miongoni mwao wakajikuta katika hatari ya kukabiliana na rungu zito Rais John Magufuli, ambaye alishasisitiza mara kadhaa kuwa daima kuwa hana subira na watu wanaokwenda kinyume cha taratibu za uongozi, ikiwemo kuwatumbua bila kujali majina yao. Tishio hilo la hatima ya baadhi ya mawaziri katika serikali ya sasa ya awamu ya tano linatokana na kile alichokieleza jana Spika wa Bunge Job Ndugai kuwa baadhi ya wasaidizi hao wa rais wamekuwa wakikacha majukumu yao bungeni kwa kutoonekana pasi na sababu za msingi. Aidha, katika kundi hilo wamo pia wabunge waliochaguliwa na wananchi katika majimbo mbalimbali nchini ili wawakilishe bungeni, lakini badala yake miongoni mwao wapo waliokubuhu kwa kukacha wajibu wao huo wa msingi. Akizungumza bungeni mjini Dodoma jana, Spika Ndugai aliwashukia mawaziri wasioshiriki vikao vya kamati ya kudumu za chombo hicho cha kutunga sheria na kuweka wazi kwa sasa na kusudia kuwashtaki kwa kuwasilisha majina yao kwa kuwasilisha majina ya wale waliokubuhu kwa vitendo hivyo kwa Rais Magufuli ili awachukulie hatua. Aidha, Ndugai aliwaonya wabunge watoro na kuwatahadharisha kuwa watawashtaki kwa wananchi wa vyama vyao vya siasa iwapo wataendelea na tabia hiyo. Ndugai alisema hayo bungeni mjini Dodoma jana wakati wa kuhitimisha mkutano wa 4 wa bunge la 11 ulioanza Septemba 6 mwaka huu. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema Lowassa afunguka tena kuhusu Magufuli. Aidha, Lowassa alichuana vikali na Rais Magufuli katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 wakati alipogombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiwakilisha pia muungano wa vyama washirika vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa vya NCCR Mageuzi NLD na Chama cha Wananchi Kafu. Alisema kila mtu anamtakia mema Rais Magufuli ili atekeleze vyema haki na demokrasia nchini. Lowassa alisema hayo juzi wakati akihojiwa jijini Nairobi, Kenya na shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuhusiana na hali ya kisiasa nchini. Kabla ya juzi, Lowassa alishazungumza mara kadhaa pia kuhusiana na mtazamo wake juu ya hatua mbalimbali za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli. Hakuna mtu ambaye anamtakia mabaya Mheshimiwa Magufuli, kila mtu anamtakia mema, atekeleze haki na demokrasia, alisema. Lowassa alisema ili kuweka vizuri hali ya kisiasa nchini, kinachotakiwa ni kufanya mazungumzo na kufikia mwafaka ambao utaleta haki na demokrasia. Tukiangalia habari nyingine inasema serikali kuwapa milioni 20 wafiwa wa tetemeko. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itatoa shilingi milioni 20 za rambirambi kwa familia zilizopoteza ndugu kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea Jumamosi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, huku Kagera ukiwa umeathirika zaidi. Aidha, amesema ametenga kodi ya miezi 6 kwa kila mpangaji aliyekuwa akiishi katika nyumba zilizobomoka kutokana na tetemeko hilo la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka huu mkoani Kagera. Amesema waliokosa kabisa hifadhi ya makazi wamepewa maturubai na mahema kwa ajili ya makazi ya muda, na kwamba waathirika ambao nyumba zao zimebomoka wametengewa mabati 20, saruji mifuko 5, blanketi na mikeka. Akizungumza wakati wa kuhitimisha mkutano wa 4 wa bunge la 11 mjini Dodoma, Majaliwa alisema lengo la kutenga fedha hizo ni kuwasaidia wakazi hao kupata sehemu ya kujihifadhi, huku akieleza mambo matano yaliyofanywa na serikali kutokea kwa maafa hayo. Alisema wananchi wenye mahitaji ya chakula wataendelea kupatiwa unga, mchele, maharage, sukari na chumvi pamoja na mafuta ya kula. Habari nyingine katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe inasema hivi ndivyo madereva walivyopona kuuawa DRC. Ni kama muujiza kila kilichotokea katika harakati zilizowezesha madereva wanane wa malori kutoka Tanzania waliokuwa wametekwa na askari wa vikundi vya waasi wa Maimai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kabla ya wote kukombolewa jana. Ilikuwa ni kama filamu fulani hivi ya ubabe wa kivita. Akizungumza tukio hilo, msaidizi wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Simba Logistics Limited Abdul Sauko, ambaye ni miongoni mwa wale waliokuwa wakifuatilia kila hatua ya mkasa huo wa kuwasiliana moja kwa moja na madereva hao. Akizungumza tukio hilo, msaidizi wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Simba Logistics Limited Abdul Sauko, ambaye ni miongoni mwa wale waliokuwa wakifuatilia kila hatua ya mkasa huo kwa kuwasiliana moja kwa moja na madereva hao, alisema madereva hao waliokuwa wameshikiliwa waliokolewa saa 9 usiku baada ya askari wa serikali ya DRC kufika katika eneo hilo ambalo walikuwa wamehifadhiwa, ikiwa ni katikati ya msitu walikokuwa wametembea kwa miguu kwa umbali wa takribani kilomita 50. Alisema wakati wakiwa wameshikiliwa muda wote, wanamgambo waliowateka walikuwa wakiwatishia kuwaua endapo mabosi wao hawatatuma dola za Kimarekani 5,000 takribani shilingi milioni 10 kwa kila mmoja ili kuwakomboa. Dau lilotajwa awali lilikuwa ni dola 4,000 sawa na takribani shilingi milioni 8 kwa kila mmoja. Akisimulia zaidi, Sauko alisema wakiwa msituni, kila ikipita masaa mawili walikuwa wakitupigia simu kusisitiza tutume hela. Mwanzo alisema dola za Kimarekani 5,000, lakini baadaye wakashusha na kusema atume dola za Kimarekani 4,000 kwa kila mmoja. Hivyo kwa madereva wetu 8 tutakuwa kutuma dola za Kimarekani 32,000 ifikapo Februari mwakani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaja awamu 6 za serikali kuhamia Dodoma na kubainisha yeye na mawaziri wote wanapaswa kutekeleza uamuzi wa rais ifikapo Februari mwakani. Sambamba na mpango huo, aliweka wazi kuwa Rais John Magufuli atakuwa kiongozi wa mwisho kuhamia mkoani Dodoma mwaka 2020. Majaliwa alisema hayo bungeni mjini Dodoma jana wakati akihitimisha mkutano wa 4 wa bunge la 11 na kusisitiza kuwa dhamira ya serikali ya awamu ya 5 kuhamia Dodoma ilitangazwa na Rais Magufuli Julai 23 mwaka huu ni lazima itekelezwe ndani ya kipindi kilichopangwa. Alisema awamu ya kwanza itakuwa Septemba hadi Februari mwakani. Katika awamu hiyo, alisema yeye, makatibu na naibu makatibu watahamia, huku kila wizara ikitakiwa kuhamishia watumishi wa idara moja au mbili. Majaliwa alisema awamu ya pili itakuwa kati ya Machi na Agosti mwakani na kwamba kipindi hicho kitawapa fursa watendaji wa wizara mbalimbali kuweka katika bajeti zao za mwaka 2017 2018 gharama za kuendelea na kuhamisha watumishi. Awamu ya tatu itakuwa Septemba hadi Februari 2018 kwa wizara kuendelea na uhamiaji wa watumishi wa idara zao. Awamu ya nne itakuwa Machi na Agosti 2018 na awamu ya tano itakuwa Septemba hadi Februari 2020. Na katika kipindi hichi cha awamu ya tatu na nne wizara zitaendelea kuhamisha watumishi, alisema. Alibainisha kuwa Machi na Juni 2020 ndio itakuwa awamu ya sita kwa ofisi ya rais ikiongozwa na kiongozi huyo mkuu wa nchi na makamu wa rais kuhamia Dodoma. Alisema serikali imeunda kamati ya kitaifa makatibu wakuu ambayo itaratibu serikali kuhamia Dodoma na itakuwa inakutana mara moja kwa mwezi. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 inasema Maimu wenzake sasa wapumua. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetoa masharti ya dhamana ya mkurugenzi mkuu wa zamani ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake. Katika masharti hayo, mahakama imewataka kuwasilisha fedha taslimu shilingi bilioni 4.3 au hati za mali zilizohamishika zenye thamani hiyo. Maimu na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka kuhujumu uchumi ikiwemo kuisababishia mamlaka ya hasara shilingi bilioni 1.1. Wamepewa masharti ya dhamana yenye viwango tofauti vya fedha, kila mmoja kulingana na mashtaka yanayomkabili. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa 5 nasema kampuni za Mbowe zaipinga NHC kotini. Kampuni ya Mbowe Hotel Limited inayomilikiwa na mwenyekiti wa taifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe imeiomba Mahakama Kuu Tanzania Division ya Ardhi itoe amri kwa shirika la nyumba Tanzania NHC kwa kuirudisha katika jengo lake kwa kuwa haikuondolewa kwa kufuata taratibu za kisheria na bila kuwa na amri ya mahakama.
Kadhalika, Mbowe ameomba arudishiwe mali zake zote zilizochukuliwa na NHC siku ya uondoshwaji pamoja na amri ya zuio asigubuziwe katika jengo baada ya kurudishwa. Kesi hiyo namba 722 ya mwaka huu imepangwa kusikilizwa Septemba 27 mwaka huu. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi na lolo pia katika ukurasa wake ambaye limeandika mahakama ya kubali hoja za Mbowe da ni katika shauri lake dhidi ya NHC kupinga kuondolewa kwenye majengo ya klabu ya Billicanas na Free Media. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema spika kuwachongea mawaziri kwa Magufuli, ukuta wa iponza redio Lowassa, TCU yatoa fursa ya mwisho wanafunzi 25 waliokosa vyuo, wanafunzi 24,616 kati ya 55,347 waliomaliza kidato cha sita wamekosa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kutokana na ushindani kwenye baadhi ya kozi, jambo lililoilazimu tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU kuongeza muda wa udahili. Uamuzi huu wa TCU unakuja siku moja baada ya kulegeza vigezo vya wanafunzi wa stashahada kujiunga na shahada ya kwanza katika vyuo vikuu mbalimbali nchini. Kaimu katibu mkuu wa TCU Elietha Mwageni alisema wanafunzi waliokosa nafasi walikuwa na sifa stahiki, hivyo tume imeongeza muda siku 11 kuanzia Septemba 12 hadi 23 ili kutoa nafasi kwa waliokosa vyuo kufanya maombi upya kwenye kozi tofauti za awali. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa 5 anasema bosi polisi kunyongwa kwa kosa la mauaji ya raia, alikuwa mmoja wa washtakiwa katika kesi ya kina Zombe. Kitendo cha kukana kuwepo eneo la tukio la mauaji yaliyotokea katika msitu wa Mabwepande ni mmoja ya mambo aliyomponza aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi na kusababisha mahakama kuamua anyongwe hadi kufa. Ofisa huyo wa chuo cha urakibu wa polisi Christopher Bageni alikuwa mmoja wa washtakiwa katika kesi ya mauaji iliyokuwa ikiwakabili askari 9 wa jeshi la polisi akiwemo Abdalla Zombe aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakituhumiwa kuua wafanyabiashara watatu wa mkoa wa Morogoro na dereva teksi wa Manzese Dar es Salaam. Na hizo zote ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu leo limeandika Kachero wa polisi ahukumiwa kifo, ni mkasa wa mauaji ya wafanyabiashara wa madini wa Mahenge. Koti yasema Zombe ana kitu kichwani juu ya vifo hivyo, hukumu ya kunyongwa ya mvuruga mke wa SP Bageni. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele zaidi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa mbele inasema madereva walivyonusurika mikononi mwa waasi Kongo, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Dhamana ya kina Maimu bilioni 6 ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili, na zote hizo ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tanzania Daima, sauti ya watu, leo limeandika Lowassa Maalim Seif kutinga mechi ya Simba na Yanga, wamo pia wabunge vigogo wengine wa Ukawa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema NHC wakwama tena kesi ya Mbowe, madereva waliotekwa Kongo waokolewa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 6. Muswada hatari wa habari waja, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo nasema ratiba kwa mia domo hii hapa, muuaji kesi ya Zombe kunyongwa. Lakini pia kuna habari unasema redio ya Lowassa afungiwa rasmi miezi 3. Tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo leo limeandika neema washukia waathirika Bukoba, nyumba zilizobomoka kupata mabati 20, saruji mifuko 5, wapangaji kulipiwa kodi ya pango kwa miezi 6. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine nasema mawaziri wote kuwa Dodoma Februari 2017, jeshi DRC laokoa madereva wa Tanzania, hukumu ya kesi ya Zombe ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema SCCRA imesisitiza kuwa fao la kujitoa katika mifuko ya hifadhi ya jamii ilishafutwa tangu 2012, lakini sasa wanalijadili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo nalo leo limeandika kesi ya mauaji, bosi polisi ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni kesi ya wafanyabiashara wa madini wa Mahenge, Zombe yapona chupuchupu kwa ushahidi kukosekana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea katika Ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Mbowe yaibwaga NHC kotini, mawaziri watoro bungeni sasa kushtakiwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa 3. Lakini pia kuna habari inasema madereva wakombolewa DRC wahifadhiwa jeshini. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti la Jambo Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na lolo limeandika mauaji ya wafanyabiashara, uhai wa Bageni sasa mikononi mwa JPM, mahakama mhukumu kunyongwa hadi kufa, mkewe mtoto wa pagawa, jopo la majaji lataja sababu tatu, Zombe wenzake wawili waachiwa huru. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti linasema mkurugenzi NIDA wenzake waruhusiwa kupewa dhamana, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4. TCU yataja waliodahiliwa, yakiri ushindani mkali, yaongeza muda, madereva waliotekwa Kongo DRC wakombolewa, mahakama piga stop NHC kuuza mali za Mbowe, TCRA yaifungia Radio 5, Magic FM yafunguliwa. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Azam hainaga ushemeji leo Taifa. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Tukimalizia na gazeti la Uhuru leo katika ukurasa wa mbele limeandika Zombe achiwa huru, Bageni kunyongwa. Ni habari hii ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Spika kuwashtaki mawaziri watoro kwa Rais Magufuli, dawa za kienyeji zinaua wajawazito wasema wabunge, madereva waliotekwa nyara DRC waokolewa. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Risasi na Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma, lakini pia gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina story tu nyingi na ukurasa wa nyuma. Na tukimalizia na magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti leo limeandika wanacheka kwa dharau, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani. Mwinyi asema Shabalala kwangu bado sana, ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Batalokota Benyenye kunyavu. Habari nyingine nasema Man United yamlipua Wenger kwa Sanchez, lakini pia kuna habari inasema Liverpool yaifanyia kweli Chelsea. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema maji ya shingo, Paul Scholes yaingilia kati ubovu wa Pogba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiangalia gazeti la Bingwa nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika Twite ampisha Mkude Yanga, Himid Mao Mudathiri Yahya nao watajwa, Vipoba Yanga waandaa bonge la sinema. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Tukiangalia habari nyingine anasema Umoja sema Azam na watungua kama siwajui, atamba wanalambalamba hao hawana beki kuwazuia Mavugo, ajibu Kichuya. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine anasema Alex Sanchez aitingisha Arsenal, Samatta chini ya ulinzi mkali Ulaya, wanasoka maswahiba kinoma Ulaya. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 10, lakini kuna habari inasema Scholes naye amponda Paul Pogba. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema anazingua Scholes naye amponda Pogba, Guardiola asema siwezi kumfundisha Aguero kila kitu, Kane apania kufuta lawama. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Championi nalo leo limeandika Yanga asema tunakulaga, Simba nao yasema tunatafunaga. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Habari nyingine anasema Yanga Sport Club yasema TFF imetupa ubingwa, juu huko akumbwa na gonjwa la ajabu Simba, kwa mifeza hii ya Mo Simba watafia uwanjani. Ni habari hiyo nyingine, lakini pia kuna habari unasema Liva ichanachana Chelsea, Luis yachanika pua. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Championi kuna habari inasema Liva ichanachana Chelsea, Luis yachanika pua, Scholes yasema Pogba anazunguka tu uwanjani. Na tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma Championi kuna habari inasema beki Arsenal wataka kushindana kukimbia na Bolt. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Championi. Na magazeti ya michezo ndio yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini pia ili kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu Za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini ili uweze kujishindia fedha zaidi kutoka Vodacom, unaandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, 1,000,000, 5 milioni hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.